Mtoto kwa nini usikii? Unataka kutwa mimi nuke shombo. Mamako alituma kuzaa kuacha. Alituma data yake. Babako amenifahamia usigeli wake. Sasa leo nakufundisha adabu. Wewe unanisikia? Tena kelele nitakuchapa na hii fimbo kuishe mwilini. Tena wewe mamako kakuzaa kakuacha kaondoka, tegemea atamlelea, alitumwa azae. Wewe unanisikia?
Wa zamani. Mwanamke wa sasa hivi ukimuoa anawaza kuja kuchuma, sio kuja kujenga. Lakini sisi mabibi zetu zamani wakiolewa walikuwa wanaenda kujenga kwa waume zao. Na ndio maana kuna ndoa nyingi sasa hivi haziwezi kufika kokote. Ni kwa sababu mume ana lake, mke ana lake. Utakuta mke ana mambo kibao bila kumshirikisha mume wake. Lakini mume anatafuta akiamini kuwa naenda kujenga na mke wangu au mimi na mke wangu tunafanana akili. Mwisho wa siku inakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa wanawake wa sasa na wanawake wa zamani. Lakini hicho hakinifanyi kwamba mimi nikose kuingia kwenye ndoa, nitaingia tu kwa sababu ni wajibu kuoa. Yeah.
Amna bwana jirani, sio wanawake wote. Wengine hapo hivyo.
Na
Kwa jitahidi utafute mwanamke mmoja uoe, mwaka usipinduke bila kuoa, si unajua tena.
Ya, ni kweli ni wanawake wachache ambao wako hivyo. Wengi tu wametulia.
Tunu bye.
Tunu mwage.
Ah, mimi naondoka.
Haya sawa.
Bwana Kanjenje. Bwana, mimi nimekaa na serikali yangu ya kichwa.
Ndio.
Nikasema ile wazo nitashare na ndugu yangu nikiwa na naye. Kwa situation ambayo unapitia ndugu yangu.
Ndio.
Nimepata wazo ni bora uoe.
Ah!
Kwa sababu yaani ukishaoa yule mwanamke atakusaidia majukumu mengine ambayo unahangaika nayo sasa hivi. Kama sasa hivi unaenda kwenye kazi na mtoto, akazenyewe za nguvu nguvu hizi, ukirudi umfulie, mara si umuogeshe, umpikie. Umeona? Lakini yule mwanamke atafanya majukumu hayo yote. Na Mungu anatoa riziki kwa watu wawili wawili. Sio jambo baya rafiki yangu. Au unasemaje?
Sijajua umefikiria nini mpaka mimi kunishauri kuoa. Sijajua, lakini acha tu ni ubebe wa ushauri wako kama ushauri. Lakini kuingia tena kwenye ndoa kwa sasa naona kama nitaenda kujiteketeza mwenyewe. Unajua sisi maskini tusoko na kitu. Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu imeshanitokea. Na sisi kama tukioa tunaolea wenye hela. Sasa mimi nalala chini. Sina mbele wala nyuma. Kachenje. Naenda kuoa. Si ndio yale yale?
Acha hizo fikra bwana zamani hizo. Kiukweli kwa situation unayopitia sasa hivi, kuna umuhimu sana wa kuoa wewe. Kuoa yani. Ili kusaidia majukumu.
Kwa ndio kusema ili huyu awe katika malezi mazuri, lazima mimi nioe. Kama sijaoa hawezi kulelewa vizuri. Ina maana mimi mwenyewe labda nimeshindwa kumlea.
Hapana, sina maana hiyo. Kuna kipindi itafika mtoto inabidi aanze shule. Haya, utaenda kumfuata shule uache kazi. Au upo kazini uache kazi ukamfuate shule umrudishe nyumbani. Sio kweli, huwezi kumudu. Kwa hiyo atafanya majukumu yote haya.
Nimekusikiliza vizuri. Ngoja na mimi sasa nitulie na halmashauri yangu ya kichwa.
Sasa.
Lakini kwa sasa hivi kufungia mwanamke kuoa. Da. Ngoja tuone, lakini kwa sababu nimeshajifunza bwana. Unaambiwa mtu anakosea mara moja tu.
Ndio.
Ukiona mtu anakosea mara mbili mara tatu, huyo kidogo ana matatizo. Lakini kwa mwanadamu aliyokamilika vizuri kabisa, sikia akosea mara moja tu ajifunze. Mimi nimejifunza pakubwa sana.
Ndio.
Sana. Ila bado pia na mashaka kwa sababu wanawake bado sijajua mpaka sasa hivi nini wanahitaji.
Ndio.
Kwa mfano kama mama yake anatunza.
Ndio.
Nilikuwa jitahidi sana kuhakikisha kwamba namtunza, nampa kila kitu anachokihitaji. Lakini bado akawa anafanya vitu vya ajabu. Namuomba Mungu sana. Kama atakuja kuoa ni wewe mwanamke mwenye kujielewa na mwenye kujua jinsia yake. Wanawake wengi hawajui jinsia zao. Wapo wapo tu wanaishi.
Do, sasa.
Wanajikuta tu wanavaa nguo za kike lakini jinsia yao hawajui.
Ndio.
Kwa hiyo dua zangu kubwa na hata wewe nakuomba niombee.
Sasa.
Nikija kupata mwanamke nimpate mwanamke mwenye kujua jinsia yake. Kwa nini alizaliwa mwanamke? Kwa nini yeye ni mwanamke? Basi akijua hivyo Atakuwa ni mwanamke bora sana kwangu.
Sawa, na hata Tunu pia atafurahi.
Ah, kabisa.
Za asubuhi jirani.
Ah, salama kwema?
Kwema, vipi Tunu jambo?
Tunu jambo, yuko poa kama unavyomuona.
Ah, mnaelekea wapi?
Bwana sasa hivi hapa nataka nielekee kwa mzee Shaweji hapo. Nikasikilizie kazi. Si unajua tena asubuhi kumekucha, siwezi kubaki nyumbani.
Jamani jirani, mbona unamhangaisha mtoto?
Sasa tamwachia nani? Lazima tuende naye.
Niachie tu pale mimi nikae naye, afu ukirudi utampitia.
Ah, nikuachie? Ah, sasa utakuwa umeniokoa sana. Na ubarikiwe.
Maana utakofanya kazi zako kwa raha.
Basi nitakuja kumchukua baadaye.
Aya, njoo tu.
Aya. Ase, nashukuru sana kwa kweli.
Aya.
Na Mungu aendelee kukupa moyo huo, maana ni wachache, sio watu wanaweza.
Aya bwana, kwaheri.
Aya.
Kazi njema.
Aya, wewe pia. Alhamdulillah. Kuna watu wana moyo sana katika dunia. Kwa hivi kila siku hivi ilikuwa.